Shule.
Turudi kwenye shule ya Mheshimiwa Chalamila. Na wakati huu Mheshimiwa Chalamila anasema kiongozi lazima uwe mjuzi wa nadharia ya wapi mnakutana na wapi mnaachana kama viongozi. Yaani kuna mahali mnakutana kama viongozi na kuna mahali mnaachana kama viongozi. Maana yake ni kwamba tafsiri ya lugha hii mwananchi ni mipaka ya kimajukumu.
Bila shaka.
Yaani wapi mnakutana, wapi mnaachana, ni mipaka ya kimajukumu.
Mnaachana ya majukumu.
Kwa hiyo ndio tafsiri halisi ya lugha ya Mheshimiwa Chalamila.
Kwamba wapi ulipo fanya ya kwako, mimi nilipo pia nafanya ya kwangu,
Na tukikutana kuna namna pia ya kufanya.
ya kuweza kutofautiana.
Hiyo nadharia inayoargue hayo mambo yote, tunasema as a leader lazima uwe mjuzi wa nadharia ya mwachano mkutano, lazima uwe ni mtaalamu wa nadharia ya convergence divergence theory katika leadership. Wapi mnakutana na wapi mnaachana. Ukijua hiyo nadharia inakwambia utajua vizuri mipaka ya utumishi wako, na mwisho itapelekea stability ya halmashauri yetu. Viongozi wengi wanagombana gombana kwa sababu elimu ndogo za kujua mipaka yao. Halafu leo hata Mheshimiwa Rais akija hapa anamuuliza Chalamila, hey, Chalamila vipi wilaya yako mkoa wako unaendeleaje? Mimi kwa kweli nadhani yule katibu tawala mkoa hanisaidii, hebu muondoe Mheshimiwa Rais. Mkuu wa wilaya vipi unaendeleaje na kazi zako? Mimi kwa kweli mkuu Mheshimiwa Rais hapa tatizo ni dasi. Mkurugenzi vipi unaendeleaje na wewe? Kwa kweli tunaendelea vizuri, lakini wakuu wa idara kama sita hivi naona hawanisaidii. Ukiona mkurugenzi haraka haraka anajihami kuwa na wakuu wa idara anaowajua yeye, uwezo wake ni mdogo, kwa sababu lazima tufanye kazi moja, kuwa mwalimu, elekeza, maana pale kuna slow learners pale wapo. Hilo ndio jambo la msingi. Uwezo kaanza kumsaidia Mheshimiwa Rais, unamwambia yule ondoa. Kwa vetting alifanya nani? Ukaletewa wewe. Kwa hiyo lazima jambo lingine la muhimu kuishi kama timu moja itakayosaidia pelekesha ile vision ya mkuu wa nchi iweze kuwa true. Kitu kikubwa ambacho watu huwafanya wasiwe viongozi wazuri na wasiperformu na kuishi maisha yenye quality nzuri ni muda mwingi kuwekeza kwenye woga. Most of the time is invested kwenye worry. Woga maana yake nini? Woga, nikiwaangalia wakuu wa idara wanaogopa kusema na mkurugenzi. Nikiwaangalia wakuu wa vitengo wanaogopa kusema na RAS. Nikiwaangalia wakuu wa wilaya wanaogopa kusema na mkuu wa mkoa. Nikiwaangalia watumishi wanaogopa kusema na mkuu wa idara. Halafu nikiwaangalia wote, muda wote mnawoga na kazi zenu. Siku moja niliwahi kumwambia mke wangu pale nyumbani, nikasema I wish ungeacha kazi halafu nifanye jambo fulani, lakini nilikuwa namtania, sio kweli. Akaluka kama hapa na kwenye mlango kule ili iwaje. Sasa kitu ambacho kinapoteza mwelekeo wa watu kutokuwa vile wanavyopaswa kuwa ni kuinvest muda wao mwingi kwenye woga. Sasa woga uliokomaa huitwa unafiki. Premature worry inakuwa bado haijafika kwenye unafiki, lakini woga uliokomaa unaitwa unafiki. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize hapa, kama mtumishi wa umma ana woga uliokomaa na kwenda kwenye unafiki au hana woga uliokomaa uliopelekea kwenye unafiki? Mkuu wa mkoa nikikwambia kila kitu wewe ni kuitikia tu, ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu, ndio mkuu. Hata kama mahali unahitaji kunisahihisha, hunisahihishi kwa sababu ya woga uliokuwa na mwisho ukawa unafiki. Kwa hiyo wosia wangu wa kwanza, ndugu zangu watumishi wa Kigamboni, ukimsoma vizuri ndugu yangu Sharma anasema watumishi kwa muda mwingi tusiinvesti katika masuala ya woga ambayo yanaweza kutunyang'anya uhalisia wetu na mwisho tukafanya vitu ambavyo sio sisi. Na anashauri turn back to yourself then live as you. Unageuza nyuma, unakwenda kwenye maisha yako na unaishi kama wewe. Huo ndio msingi mkubwa ambao ndugu yangu Sharma anausema. Sasa hapo ndipo mtapata nafasi ya kumshauri mkurugenzi, kumshauri rasi, rasi kumshauri mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa kuwashauri wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya kumshauri mkuu wa mkoa, madasi kumshauri mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya the same. Kwa hiyo lazima tuondokane na huko, kwa sababu jambo hilo sasa hivi limefifisha sana kwenye utawala bora.
Amezungumza maneno mazito kweli kweli, yenye busara, yenye hekima pia na yenye kuzingatia kama watumishi wa umma. Unajua, mimi kuna wakati huwa napitia pia kwenye kitabu cha mwongozo wa maadili ya utumishi wa umma na utawala bora kupitia ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Na kuja kujiuliza tumetoa wapi huu uchawa, neno chawa, kujipendekeza, unafiki, Kujiona wewe ndio wewe, yani mabaro wewe ndio unajua, wewe ndio unafanya kazi uonekane pale. Maadili ya utumishi wa umma yanakataza hongo, kujipendekeza kwa kiongozi wako ama mkuu wa idara yako ama mkuu wa kitengo chako, kuwa mnafiki. Lakini pia inaenda mbali zaidi, ibara ile inaeleza kwamba kwenye maadili ya utumishi wa umma wewe ni mzandiki na mnafiki. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema.
Hiyo nasema wewe ama kitabu?
Kitabu kimeandika cha mwongozo wa maadili ya utumishi wa umma kupitia ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, marekebisho ya mwaka 2017.
Ndio.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema anayejipendekeza sana, kujipendekeza
Sana,
sana, mwisho huwa mchawi. Na akishakuwa mchawi dhambi yake ni nini? Ni mauti.
Unajua changamoto iko wapi mwananchi? Kujipendekeza, unafiki, uongo haviji tu, vinakuja kwa sababu.
Kuna sababu.
Kuna sababu Yani haviji tu.
Inapelekea hayo yawepo.
Yani mimi mwananchi nikiwa mnafiki kwako na ukairuhusu hiyo kuingia, itaendelea kuwepo, haiwezi kufa.
Nguvu ya pesa inasababisha unafiki uwepo na uchawa.
No, sio nguvu ya pesa. Isipokuwa kujipendekeza kwa kiongozi wako siku hizi ni sehemu ya maisha. Yaani miaka hii ni sehemu ya maisha. Yaani naweza nikachagua moja ya kiongozi, mimi nikawa ni mtu wake, kiherehere wake.
Kujipendekeza ni sehemu ya maisha.
Yaani chochote kinachotokea mimi ni nambari moja kukifikisha.
Unasema ukimvaa tunakuvaa.
Kusifia sana. Si ndio? Na inawezekana napata posho kwa sababu ya hilo tu.
Unajinufaisha binafsi yani.
Mimi naokota kwa sababu ya hiyo tu.
Maokoto yako binafsi lakini.
Kwa sababu ya hiyo tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi vinakuja kwa sababu vinapewa nafasi ya kuwepo.
Kuna mnyororo upo ambao umetengeneza.
Lakini kama nafasi hiyo ikikosekana, automatic vinaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ukiviruhusu, yani Chata akaja akanipa story nikaipokea, na kuna posho yake nikamwachia, ukaja mwananchi ukanipa story nikapokea, na kuna posho yako nikakuachia, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Maana hiyo nitakuwa nimeruhusu mimi.
Haribu.
Lakini kama nitaizuia, nitaiua. Kwa hiyo zinakuja hizi kwa sababu zinapewa hiyo nafasi. Hizi kitu zinakuja kwa sababu zinapewa hiyo nafasi. Ndio.
Ndio. Secretariat ya viongozi wa umma ipo. Moja ya majukumu yake ni kuweza kuhakikisha kwamba kupitia Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma, mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa sheria na maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 sura namba 398 inasema sheria hii ilianza kutumika tarehe mosi Julai mwaka 1995 ikatuelekeza na inatumika Tanzania bara pamoja na kule visiwani, na maanisha Zanzibar, kwa viongozi wenye madaraka katika serikali ya muungano.
Ndio.
Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma inateuliwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lakini pia imepewa majukumu makubwa kusimamia taasisi, lakini pia maeneo takribani kanda zote ambazo zipo kwenye dhima. Sasa majukumu yake yakoje? Nataka nikupitishe kwa uchache. Kifungu cha 19 cha sheria kinaipa Sekretarieti ya maadili ya umma ya viongozi wa umma maadili jukumu la kisheria yafuatayo. Kwanza, inapokea matamko ya rasilimali na madai yanayotakiwa kuweza kutolewa na viongozi wa umma.
Ndio.
Pili, sekretarieti hii inapokea taarifa na tuhuma za ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu. Tunakuja kwenye STK pale. Hii inapokea kama kuna mahali pamekiukwa, Inafanya hiyo kazi. Sasa jambo la tatu, inachunguza tuhuma za ukiukwaji wa sheria hizo. Yenyewe tume ya Secretariat ya Maadili ya Utumishi wa Umma inafanya jukumu la nne, uhakiki wa matamko yanayotolewa kwa mujibu wa sheria, kwenye mabano yasiyovunja maadili ya miiko na utumishi wa umma, aidha kwa kujipendekeza au kwa maslahi yako binafsi.
Ndio.
Imetaja hii majukumu ya Secretariat.
Sasa wakati hujamalizia hapo,
Ndio tunakati hapo kwenye nne tu, mimi sitaka niende mbali zaidi.
wakati uko hapo, bahati mbaya ambayo tuko nayo ni kwamba wako ndani wanaofanya hiyo kazi kama ambavyo Mheshimiwa Chalamila amesema, lakini siku hizi ndio maana nimesema ni kama kakazi tu fulani hivi cha pembeni ambacho kinampa mtu kipato, kama kaajira fulani hivi, yani kapo pembeni.
Kama kaajira fulani hivi kametengenezeka.
Yani mimi hapa naweza nikawa sina kazi yoyote ile, lakini
Mzee una akili wewe.
nikaandaa tu ako kamfumo.
Unaamua kwenda kuwa chawa wa chata sasa.
Nakuwa tu chawa. Unaona?
Upate maokoto.
Yaani kuna
Maana siku hizi kuna neno chawa maokoto. Yaani chawa plus maneno mengi sawa sawa na maokoto.
kitu kimemkuta Chata kabla hajakijibia
Wewe umeshajibia.
mimi nimeshajibia. Si ndio? Kuna jambo umelifanya kabla hujalitolea maelezo muhusika, mimi nimeshatolea maelezo.
Ala.
Si ndio? Yaani kuna vitu nakuwa mbele kuliko wewe muhusika. Natengeneza kaajira kangu fulani ambacho wewe ukikakubali, mbona kama kaka ananisaidia?
Maana mambo yanakuwa solved.
Mbona kama kananisaidia kaka njia kaka, tayari naingia kwenye posho.
Ala. Unapigwa maokoto sasa.
Naitisha mpaka vyombo vya habari.
Bana tuhuma kuhusu Chata.
Kuna tuhuma kapelekewa Chata, mimi nakaa na vyombo vya habari sema sio kweli.
Sio kweli.
Mwenyewe hajasema, kile nasema mimi. Unaona? Na Chata kiruhusu.
Ndio.
Na ndivyo tunavyoishi. Mimi na tayari kaajira kangu hapo nimekaokota, niko napo natembea nacho.
Maokoto yapo.
Ndio maana haya mambo yapo. Kwa hiyo hii tume ya maadili
Sekretarieti ya maadili ya utumishi wa umma.
ina kazi kubwa ya kufanya. Na nafikiri ifikia wakati itanue wigo, sio ndani tu, itoke mpaka nje.
Ioneshe kazi yake inafanya nini.
Inawezekana kuna watu wasema Juma kapokea rushwa. Kabla Juma hajajibu, mabaru nimeibuka. Juma sio mtu wa vitu vidogo vidogo, na mimi namfahamu, hawezi kupokea rushwa
Hakuna kitu kama hicho. Lakini katika majibu yako ni majibu ya kupamba na kumtengeneza yeye.
ya kwangu naam. Na huyu bwana kwa sababu ataona mbona kanisaidia, kuna posho nachukua.
Yaani haujibu tuhuma. Ala. Bwana wewe unaipamba unaita posho, inaitwa maokoto siku hizi vijana wa mjini bwana. Sema maokoto, umepoa.
Ndio maana maokoto Ndio maana nimesema hivi, ndio maana nimesema hivi.
Maokoto yanahusika. Utasikia umepoa mzee, kiongozi umepoa. Huo ndo uchawa.
Na ukikubali kuchangamka
Huo ndo uzandiki.
umeikubali hiyo. Maana yake ni nini? Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa maadili wigo wao sasa utakiwa kutanuka. Kama kuna sheria zilikuwa zinawafinya, waseme jamani tunafinywa na utaratibu wetu, ndio maana tuwafikii wao watu vizuri.
MJ. MJ Chalamila ni kiongozi wa umma. Kasema kwa nafasi yake, kajitambua, katathmini na anauelewa na uadilifu pia kuifanya kazi. Kama mkuu wa mkoa anamteuliwa pia. Hajatengeneza nafasi ya kuweza kujipendekeza na kuona chochote kile. Kuna sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma ipo hii kupitia ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Ofisi kubwa sana hii. Mheshimiwa Mkuchika yule mzee wetu nadhani ndo alikuwa pale na mpaka leo nadhani bado yuko pale.
Yupo pale.
Sisi viongozi wa umma tunashindwa nini kuyaishi haya maadili? Ni kweli umesema kuna mnyororo, huenda kuna mahali umekatika tukashindwa kuweza kuishi katika mwongozo ambao unatupasa. Je, tuendelee kuishi katika kutafuta maokoto na kujipendekeza tukashindwa kuyafanya majukumu yetu? Ama kama Chalamila alivyosema, usiniogope kwa sababu mimi ni RC, ukasema mheshimiwa hilo liko vizuri sana. Mheshimiwa uliosema ni nzuri sana. Yaani unaunga mkono kila kitu tu. Hilo zuri sana. Hunikosoi, hunipi nafasi ya kuweza kuni challenge. Unajua kwenye nafasi ya kuteuliwa, kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji.
Na elimu yangu ya kutosha, nimethibitishwa pia na bodi ya ithibati. Lakini kesho kesho kutwa nateuliwa kuwa kwenye mamlaka ya uvuvi au bodi ya maziwa Tanzania, si ndio? Lakini mimi sio mbobezi pale. Kuna mtaalamu anaitwa Mabalwe, kabobea kwenye masuala ya maziwa yaliyochakatwa kwa viwanda na nini. Sikusikilizi kwa sababu mimi ni mkubwa pale. Mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya maziwa. Wewe utaniambia nini kuhusu masuala ya maziwa? Si unaelewa? Kwa ndo Chalamila akasema tuondoke huko tuje kwenye kila mmoja aheshimu kwenye nafasi yake. Usiogope kuni challenge, usiogope kuniambia ukweli kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa. Tumeanguka kwenye maadili haya, tunarejeshaje? Tuondoe uchawa pamoja na kujipendekeza.
Nafikiri Secretariat ya maadili inapaswa kuwa taasisi inayojitegemea. Mimi nafikiri kama ambavyo TAKUKURU wanavyoweza kufanya kazi zao bila kuingiliwa na mtu. Hii ni taasisi ambayo unajua unaweza ukapiga simu wewe, mimi nipo ndani, unaweza ukapiga simu, kuna kijana naona sasa anavuka mipaka.